Mambo.
Poa baby, uko poa?
Unasema kama unaumwa. Wewe muongo.
Amna, nimekumisi baby jamani. Sasa kama nimekumisi pia jamani sikuite.
Nimekumisi.
Pole na safari.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of challenges contents, kipenzi cha uaminifu, lakini kiboko ya wasaliti wote duniani. E bana, nilipokea simu leo mapema kutoka kwa my brother hapa. Yeye anaitwa Frenki, anaishi Magomeni. Aliambia Ivan, naomba ufanye juu chini hii leo mimi na wewe tuonane. Kwa mara ya kwanza nilipuuza, lakini akanipigia tena mchana akaniambia, brother, naomba tuonane, nina tatizo kubwa kubwa sana. Hivyo nikathamini kijana mwenzangu, sijui hali gani anayopitia. Hivyo nikamwambia naomba leo saa 12 jioni tukutane Sky City Mall pale Apple World kwa my brother Kelvin. Kwa hiyo nikakutana naye hapa na nipo naye hapa, au sio brother?
Ndio.
Kama kaa fresh, nieleze matatizo yako kwa sababu sijui chochote.
Kama kawaida. Fresh kabisa.
Nilikwambia mpaka tuwashe kamera ndo tutaongea. Tuondoke.
Ni kweli. Mi kwanza nilipata kukujua wewe TikTok kule.
Ndio.
Kasema ngoja nimtafute na ndo maana nikakupigia mara kwanza, lakini nikaona kimya, lakini pia nikakutafuta tena na ukasema kwamba tukutane, na ndo maana sasa hizi nimekuja hapa sasa hivi.
Ndio. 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 Vipi lakini habari za Magomeni?
Huko kila kitu kipo fresh.
Fresh eh? Lakini uliniambia kuna tatizo linalokusibu, ni tatizo gani?
Eh, kabisa. Mahusiano tu rafiki yangu.
Mahusiano?
Mahusiano tu.
Sawa. Hiyo haya ndio matatizo yetu na matatizo ambayo yana face zaidi vijana. Sawa, mahusiano yamekuaje?
Mahusiano tu.
Yamefanyaje? Yanaletaje tatizo?
Yani kwangu, kwa upande wangu, yani kuna vitu ambavyo vinatokea kwa mpenzi wangu ambavyo kwa sasa hivi yani sijaelewa ni shida ilikuwa ni nini.
Mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Karen.
Karen. Aha, Karen amefanyaje sasa?
Yani huyu mimi nilikuwa nimetoka naye tangu, yani ni miaka mingi naishi naye. Umeelewa?
Unaishi naye pamoja?
Hapana, yani tuna mahusiano ya muda mrefu.
Aha, yeye anaishi kwao?
Kwao na mimi naishi kwetu.
Ah, kwenu kwa babako na mamako au?
Kwa wazazi wangu yani.
Unaishi kwa baba na mama?
Hamna, yani naishi kwa yani kwangu ghetto, ila nipo na uangalizi na wazazi yani maana yake.
Ndio. Sawa, yani bado hujaanza kujitegemea.
Sijajitegemea mwenyewe kama mwenyewe moja kwa moja.
Sasa hapo kaka, mahusiano lazima yakusumbue, lakini tuendelee.
Sasa yani kutokana na mahusiano yetu au yani ya muda mrefu yakapelekea yani tupo pamoja Bennett sana. Umeelewa? Kila kitu tunafanya pamoja, tunaheshimiana, yani tunafanya vitu vizuri kwa upendo. Lakini ghafla baadaye nashangaa kwamba kabadilika, yani simu zimekuwa chache, hata message unaweza ukamtumia message ajibu. Umeelewa? Unaweza ukakaa wiki mbili yani kimya, afu hamna lolote yani linalotokea. Afu hata ukiuliza sababu yani upate majibu ya moja kwa moja kwamba shida nini. Sio, unanielewa? Lakini yule niliishi naye kiwango ambacho mpaka alipata ujauzito. Huwezi amini, alipata ujauzito.
Ujauzito wako.
Ujauzito wangu, umeelewa? Lakini ukatoka.
Ukatoka kivipi yani?
Yani akautoa, si unaelewa?
Eh?
Ndio hivyo. Si unanielewa basi? Yani alivyotoa, lakini sasa hakunipa yani sababu ya msingi, si unaelewa? Shida nini?
Lakini ulikuwa tayari kuzaa naye?
Mimi niko tayari kwa sababu yani si unajua mwanaume yani ikifikia muda kuna wakati itabidi uhitaji mtoto, si unaelewa?
Ndio.
Huwezi kujua ya mbele anakuaje. Si unaelewa?
Unafanya kazi gani labda?
Kwa sasa hivi mimi nipo tunajishughulisha na shughuli zangu kama kawaida.
Lakini manake kama angezaa au angeamua kuzaa na wewe, ulikuwa na uwezo wa kuweza kumlea mtoto.
Uwezo nao. Si unaelewa?
Nini kiliendelea baada ya kujua kwamba sasa ana ujauzito wako na ameona wewe ustahili kuzaa naye?
Yani kitu hicho yani kikaanza kuleta yani mtafaruku, nikamuuliza lakini hakunipa majibu sahihi. Si unaelewa? Tukaendelea hivyo hivyo, lakini nikaiacha ile. Huenda labda yani hakuwa tayari kwa upande wake yeye, kwa yeye. Ile tukasameana tukaendelea. Lakini sasa kila siku zinavyozidi kwenda nika naona simuelewi tangu nilivyomtambulisha rafiki yangu kwake. Si umeelewa? Yani tangu baada ya hapo, yani baada ya hapo tu kumjulisha kwamba huyu ni rafiki yangu, ametoka huko na yani ana uwezo kifedha, si unaelewa?
Yaani kuna rafiki yako ambaye ulimtambulisha kwake, ambaye anakuzidi wewe uwezo kifedha.
Kwake Ndio.
Alifanyaje huyo rafiki yako?
Yani sijaelewa yani mwenyewe yani kwa sababu yani baada ya muda mchache tu naona yani kuna vitu naona sivielewi kati yao.
Yaani ukaribu au
ukaribu umezidi, si umeelewa? Maana unaweza ukakuta wanaongea, unaweza ukakuta meseji zake Kwenye simu. Yaani naweza nikacheki simu ya mpenzi wangu nakuta message zake. Si unaelewa?
Za huyo mwana.
Za huyo mdau. Si unaelewa? Alafu mwisho wa siku ukiuliza, nimemsalimia tu, nimemsalimia. Sasa yani unaona unamsalimiaje mtu ambaye mimi nimekutambulisha tu, sijakwambia umuombe namba wala sijatoa namba zake kwako, sijakupa, wewe umezipataje namba zake?
Uliwatambulisha katika mazingira gani? Yaani mlikuwa mazingira gani mpaka ukamtambulisha? Nyumbani tu au sehemu gani?
Yule mwanangu, si unajua mshikaji wangu alikuja geto nini, oa vipi ndugu yangu, kama kawa fresh, akaja nikampigia simu mpenzi wangu, si unaelewa?
Ndio.
Akaja.
Ndio.
Umeelewa? Baada ya kufika pale nikasema sio mbaya mwana, nimwambie bwana huyu
shemeji yako. Alikuwa mjui before?
Eh, alikuwa mjui. Hawajuani yani kiufupi, si unaelewa? Sasa baada ya kumtambulisha hapo, yani maanake ili yeye amjue kwamba huyu ndo shemeji yake.
Shemeji anastahili kupewa heshima.
Anastahili kuheshimiwa na popote atakapomuona, yani vyovyote, yani kwa namna yoyote anajua kwamba huyu pisi ya mwana, si unaelewa? Lakini baadaye kila siku zinavyozidi kwenda naona mabadiliko.
Sasa kwenye hilo umethibitisha au unahisi? Kwa sababu usije ukamhukumu mwanao, kumbe mwanao kweli anani. Umethibitisha, unahisi au kuna viashiria umeviona ambavyo vimekushtua maybe?
Yani si kwa sababu yani unakuta kuna muda unaweza ukampigia nikampigia mpenzi wangu lakini akawa anatumika, si umeelewa? Afu nikija kucheki kesho yake labda nikikutana naye au muda nitakaoonana naye nikiangalia muda ule ambao nilompigia unakuta nanili kwenye call log pale unakuta namba yake ipo ya mshikaji.
Ya mshikaji wako.
Ya mshikaji wangu.
Mshikaji wako anaitwa nani?
Mshikaji wangu anaitwa James.
James. Kwa hiyo wewe ulimpigia ukaona anatumika. Ila baadaye ukienda unakuta namba ya James.
Namba ya James pale ipo.
Sasa katika maelezo yako uliniambia kwamba una tatizo ambalo linakufanya unashindwa kula leo asubuhi.
Ndio.
Hili ndio tatizo ambalo linakufanya unashindwa kula.
Siwezi yani, ona ufikiri unaishije yani. Unaishije? Wewe unajisikiaje mwanangu?
Da.
Yaani kwa hiyo unafikiri inakuwaje hapo?
Lakini wewe umejaribu kumuuliza kuhusu James, amesemaje?
Yeye nimemuuliza lakini unakuta yani anakataa, anasema sio, yani anipi maelezo ya kueleweka. Sio, unaelewa? Kiwango ambacho yani mwenyewe bado nabaki nje ya panda kwa sababu na namba yake sijatoa kwa mpenzi wangu, sijampa kwamba labda hata watu wawasiliane.
Na hiyo siku ambayo uliwakutanisha ukuona kama wamebadilishana namba?
Sijaona. Mimi ningeona ni yaani unajua kuna wakati mpaka unajiuliza hivi shida nini? Shida nini?
Lakini mwana bado hujamuuliza.
Mwana ni yani sijamuuliza yani hata kama nikimuuliza unakuta yani lazima aseme, lazima atajua namba yake anayo. Lazima namba yake atakuwa nayo.
Yaani hicho maanisha kwamba ulimuuliza kwamba bwana una mahusiano na mtu fulani au ulimuonea jao?
Mimi namuulizaje mwanangu?
Sasa unamuuliza ili upate ukweli kaka.
Sasa ni ukweli niupate vipi wakati namba yake naiona kwenye simu ya mpenzi wangu? Yaani huo uhakika yani moja kwa moja upo kwenye simu. Sio, unaelewa? Yaani simu ya mpenzi wangu mimi nikicheki tu message unazikuta, wanawasiliana, wanaongea, wanapigiana. Maana yake sasa hiyo inathibitisha kabisa moja kwa moja hawa nini?
Wapenzi.
Wapenzi.
Da, inaumiza mwanangu.
Wewe unafikiri unajua kuna nyakati mpaka anajiuliza kwani yani kumtambulisha ndio imekuwa shida?
Sio shida.
Au kwamba rafiki yangu kumuona mpenzi wangu ni mzuri nao imekuwa tatizo?
Kwa shemeji ni mzuri.
Mzuri.
Amenyooka.
Ndio maana mimi nikasema ngoja mwanangu nikutafute.
Amenyooka. Bana, nadhani umemsikiza brother hapo. Asubuhi alinicheki hivi katika hii tone eneo ambayo anazungumza nayo hapa. Hivyo hivyo akaniambia bwana tatizo. Sasa unajua watu wengi wanapiga simu, wengine wanakuwa wanazingua tu. Mchana akaniambia bwana nashindwa hata kula na matatizo makubwa. Tatizo lake ndio hilo hapo. Tunafanyaje hapa mwanangu? Tuchukulie mfano tayari tumeshaliwa mke wetu, tunafanyaje?
Yaani ikiwezekana hata mdao hata tumpigie kama vipi.
Tumbananishe.
Tumbananishe ili yeye aseme ye kweli kama yani athibitishe mwenyewe.
Athibitishe. Na akithibitisha kwamba bwana kweli mimi tayari nilikuwa naye na mambo mengine fresh, tunafanyaje?
Sawa.
Ndio itauma zaidi kaka.
Inabidi sasa
Hatutachukua maamuzi magumu kweli?
Maamuzi magumu yani hiyo itajulikana hapo hapo. Inabidi tumpigie. Yani hapo hapo kila kitu kitaeleweka.
Tumpigie huyu mwana. Huyu mwana anaishi maeneo gani?
Mpakani.
Anaishi mpakani. Mwenge mpakani.
Mwenge mpakani.
Sawa. Mimi nampigia hapa. Wewe si mwanae?
Ndio.
Nikishampigia maanake nakupa uongee naye, ukimuita hapa atakubali kuja?
Huyu atakuja kwa sababu mshikaji wangu kabisa.
Atakubali.
Anakubali.
Kwa atatokea hapa.
Lazima aje.
Kwa utampangaje sasa? Wewe mwenyewe nikuachie mwenyewe.
Wewe niachie tu.
Bwana mtazamaji, andika namba yake hapo mpigie. Mshikaji ndio matatizo yake ndio hayo. Kwa hiyo sasa hivi anampigia mwanae, mwanae aje hapa kama kawaida yetu. Mwanae akiweza kuja tutaongea naye. Si atakuja?
Atakuja.
Sawa, akija tutaongea naye tujue ukweli ni upi na tuone tunamsaidiaje brother. Unaweza kuona tatizo lake kama linachekesha ila limemuumiza sana brother. Na hivi vitu vinaumiza sana. Hivyo mimi niko tayari hapa kumsaidia. Namba yake tayari umeandika.
Hello?
Hello James.
Oh, vipi kaka?
Kama kawaida, mambo vipi?
Safi. Nisha vipi?
Mungu ana bless tu. Wewe upo pande zipi?
Niko pande za Mwenge.
Mwanangu unaweza ukatokea mlimani hapa?
Mlimani location gani hapa?
Mlimani City hapa.
Mlimani City. Shoppers au
Sky City hapa, njoo Sky City. Jengo la Sky City.
Sky City. Kwa nini nifika niingie ndani moja kwa moja?
Wewe njoo mwanangu, nipo hapa tu. Kuna issue kidogo nataka tuzungumze.
Basi haina noma mwanangu, chap na ibuka la sasa.
Poa poa.
Haina noma.
Si anatokea?
Lazima aje.
Basi tumsubiri. Kwa mwanangu hiyo usema hiyo swala mimba, hiyo mimba wao wakati unatokea mimba walikuwa bado hawajaanza mahusiano.
Hamna haja.
Kwa ilikuwa yako.
Hiyo uhakika yangu.
Au sio? Kweli?
Kweli.
Au sio?
Kweli kabisa.
Sawa. Bwana tunamsubiri mwanae hapa afike ili tujaribu kuongea naye kama atakuwa tayari kutuambia chochote, kama ni kweli anamchukua demu na mwenzake au la, tutajua kweli hapa.